Usiku wa Sammy Modo, si ndio? Lakini kuna baadhi ya watu mashuhuri ambao wamedondoka hapa, akiwemo my brother from another mother, NOX M. Ni aje babae?
Shwari bro.
Kama kia.
Fresh.
Kwanza ningependa kujua unauonaje usiku wa Sammy Modo?
Ni usiku mmoja mkubwa sana ambao sikutegemea. Sammy Modo baada ya kunialika, lakini nilipowasili ni tofauti na nilivyotegemea. Kwa kuna mambo mengi makubwa ambapo nimpe pongezi kwanza. Sammy Modo ni jamaa wangu before hata afahamike. Kwa unapoona anazidi kusonga, naamini sana kupitia yeye. Na naona kabisa kwamba watu wa Mbeya sasa hivi mnapata mwamko, mnashiriki kwenye matukio ya wenzetu, na hichi ndicho kitu ambacho kitatufanya siku baada ya siku tuzidi kuwa bora zaidi kwenye competition za mikoa mingine. Kwa unapoenda nyumbani, watu wakija wanajua kabisa watu wa nyumbani mnakubalika kwenu. Kwa mnapoingia mikoa ya watu mnapata nguvu zaidi, kwa sababu watu wanaanza kujaji kuanzia nyumbani.
Yes, labda tungependa kujua una neno gani la kumwambia Sammy Modo usiku wa leo?
Sammy Modo namwambia bro anajua na anaweza. Kwa Green City watu kukukubali kama hivi kuja kusupport kitu chako sio kinyonge, ni kwamba wewe una kitu na wao ndio wamekuja kuangalia hicho kitu chako. Kwa mimi namwambia kwamba azidi kufanya zaidi, akaze, asonge zaidi ya hapa, taifa linamsubiri aje kutuwakilisha vizuri.
Yes bana, tulikuona katika Cheka Tu, si ndio? Mbeya ukawakilisha vizuri, ukaenda dada, tukaona umezingua kidogo, si ndio? Lakini kubwa zaidi ni kwamba ambacho nimekipenda kwako, unaonyesha kwamba haujakata tamaa, tunakuona unaigiza, lakini pia unashiriki katika stage mbalimbali. Tungependa kujua nini mipango yako kwa mwaka 2022?
Kwanza mimi nilikuwa sehemu ya washindi kwa sababu nilifika finali. Finali watu walikuwa karibu 18, tukabaki 9. Lakini pia stand up comedy Mbeya kama mnavyoona bado haipo. Lakini sisi tulitoka from nowhere, yani hatujui stand up ndo nini, tukabadilikia kwenye mchezo tukafika mpaka finali. Kama unafahamu finali ina matokeo yoyote. Lakini kufika finali tu panaonyesha kwamba una ubishi kiasi gani, unapambana je na hicho kitu na namna gani ambavyo kwa kiasi fulani hicho kitu nakifahamu. Kwa hiyo tukafika finali, ile ndio ilikuwa wakilisha ya mwisho. So tumetoka Mbeya tukaambia sisi tutatoka mwisho wa mchezo. Na kweli God akabless ikawa hivyo ilivyokuwa.
Labda ni neno gani ambalo unatamani uweze kuambia wakazi wa Mbeya, hususani kwa wale watu ambao ni wasanii, lakini pia ni watu ambao wanaigiza, lakini bila kusahau watu ambao wapo katika platform mbalimbali?
Watu wa Mbeya, ambacho ningependa kuambia ni kwamba wajenge unity kwanza, washirikiane, wasapotiane. Tukisha sapotiana itatupa unafuu tunakokwenda, kwa sababu tunamiliki wasanii wengi ambao hawana unity, yaani wamefeli tu kuungana. Kwa hiyo kama hivi Sammy Modo leo wamemsupport, naye Sammy Modo anaweza akasupport mtu, wakatusapoti sisi, wakasapoti sanaa mbalimbali, tutafika mbali. Mchango wa kusapoti ni pamoja na kushare tukio la mtu, kumshauri. Ukimwona mwenzio anaweza, mwelekeze aweze zaidi, kwa sababu moja ya mafanikio ya mtu ni pamoja na maelezo. Hiyo ni mafanikio ya kwanza, kumweleza mtu bro, bana wewe unajua unakwama hapa, mimi na mtu namfahamu, wewe ukienda utafanikiwa. Msaada mkubwa sana ya.
Yes, neno la kumalizia, tutegemee nini usiku wa leo kwako mzee wangu?
Leo nimewasili hapa, japo ilikuwa ni ghafla bin vu, lakini wategemee makubwa, ta show love na watu wa Mbeya. Hawa ni watu wangu, mimi nimezaliwa hapa, kokote nitaenda, lakini Mbeya is my hood. Kwa hiyo wategemee kwamba nipo leo hapa, tutaongea, tutapiga picha, tutaongea lugha moja leo. Homeboy, I'm back.
Oh yeah.
Yes.
Basi safi mzangu, karibu sana.
Nakubali sana.
Yeah. Yes bana, hii ni Red Carpet ya usiku wa Sammy Modo. Mimi naitwa Doto JR, the only one on top in town. Kubwa zaidi, endelea kushine na mimi kwa sababu kuna usiku mzuri kabisa ambao watu wengi watapita hapa katika red carpet yetu. Kubwa zaidi, endelea kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Doto JR, the only one on top in town. I'm your dad.